إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله وعظمة جميع خصاله، صلوا عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Watukufu wa Islam, katika mukaddima alioanza kibarul ulama wanamsifu Mtume, wanasema nabiyan atahu Allahu shajaata Musa, ni mtume ambaye zile nguvu za Nabii Allahi Musa akapewa. Nabii Musa alikuwa na nguvu za kubeba kitu kitakachobebwa na watu 10, akabeba peke yake, na hata kuonesha nguvu zake na uimara, keshawahi kumpiga mtu dharba wahida, fawakazahu Musa faqadha alayhi mayita, ngumi moja akawa sababu ya kumsambaratisha mtu. Ina maana ngumi moja ya Mtume Musa ilikuwa ni sawa na ngumi za watu 10. Na nguvu hizi alikuwa nazo Bwana Mtume Muhammad. Katika vita vya Handaq, sahabazi walikuwa wanashindwa kulivunja lile jiwe, akasema mwenyewe ana nazilun, mimi ndo wake. Akapiga kidogo tu, likatoa macheche, likapasuka vipande, akasema tushaifungua Kisra, tushaifungua Sham. Wa shafaqata Harun, na upole wa Nabii Allahi Harun pia akapewa. Nabii Harun alikuwa mpole mwenye huruma na hata akipendwa sana na watu wake. Siku hizo Nabii Allahi Musa alikuja akamkamata ndevu zake Nabii Allahi Harun, Akimkemea ya Harun, ma mana'aka idh ra'aitahum dhallu, Bani Israili wanafikia hatua hii, huji kuniambia na furaha zako zimevuka mpaka. Akaambia Musa, uliniambia nikusubiri hapa. Alikuwa akikamata amri. Wa adhmata Suleiman, na ule utisho na utajiri wa Suleimani pia akapewa Rasul. Lakini adhama ya Bwana Mtume si pesa. Warawadatuhu aljibal an takuna laka dhahaba, waonaje milima ikawa dhahabu upate kutumia? Hajakubali, na angekubali angemshinda Suleiman, lakini akasema uridu an akuna nabiyan ajuu yawman fa adhkuru Allah wa ashba'u yawman fa ashkuru Allah, nataka niwe mtume leo nile nimshukuru Mwenyezi Mungu, na kesho njaa nipate kumkumbuka Mola wangu. Wa iqdama Daud, na ule ushujaa wa Nabii Allahi Daud pia kapewa Rasulullah, na zaidi ya hivyo. Kwa hiyo leo Waislamu, mgeni wetu bado atakuwa ni Nabii Allahi Musa. Nimezisoma aya hizo. Waqala Fir'aunu utuni bikulli sahirin alim. Firaun tuliona wiki iliyopita alihitaji kuletewa wachawi wajuzi, na akawa promise watakuwa minal muqarrabin kama watamshinda Musa katika mpambano ule wa kichawi watakaomfanyia, basi watasogezwa karibu na mishahara yao itaongezewa. Na mpambano ulivyoanza, Firauni alimtengenezea maneno ya chuki Nabii Allahi Musa ili watu wamchukie Musa, akimwambia ajitana litukhrijana min ardina bisihrika ya Musa falanatiyannaka bisihrin mithli. Musa, huna jipya, lengo lako na mbio zako hizi, wewe unataka nchi ya Misri iwe mikononi mwako. Ajitana ndio umetujilia leo, litukhrijana, ili ututoe sisi, min ardhina ya Musa, bisihrika ya Musa, katika nchi yetu wewe Musa, ili watu wajue Musa fujo zote hizi anataka mamlaka, propaganda. Wallahi, kama unakuja na mbio za kiuchawi, falanatiyannaka bisihrin mithli, na sisi tutakuletea uchawi mfano wako au zaidi yake. Faj'al bainana wa bainaka maw'idan, sasa tupange ahadi ya kupambana sisi na wewe, na hakuna mtu kuikwepa ahadi hiyo. Na Musa akasema, aha, kama mimi unaniita mchawi sawa, lakini mimi wala si mchawi, na kama utaka vita, mau'idukum yaumuz zina, basi mimi nataka siku ambayo ni siku ya sikukuu, so watu ni wengi, watashuhudia wengi. Wa an yuhshara an-nasa duha, na mimi nataka hasa watu wakusanywe mchana, isiwepo giza lile, umeme ulikatika hata sikuona. Mimi nataka siku hiyo, kama kweli unataka. Ndio akawaandaa wachawi vingunge, na tukaona wachawi nao walitaka kumjaribu Nabii Allahi Musa, na Musa aliwaendea mapema asema, wailakum la taftaru ala Allahi kadhiba fasayushitakum bi'adhab wa qad khaba man iftara. Akawaambia wachawi, msije mkamzushia Mwenyezi Mungu propaganda. La taftaru ala Allahi kadhiba, mimi ni nabii wake, msinione na mimi ni mchawi. Acheni kughurika ndugu zangu na dunia. Mimi natumia burhanani min rabbi, miujiza miwili kutoka kwa Mwenyezi Mungu kanituma. Sasa nyinyi mnataka kupambana na nguvu za kiungu. La haula wala quwwata, inna batsha rabbika lashadid Innahu huwa yubdi wa yu'id wa huwa al-ghafurul wadud dhul arshil majid fa'alun lima yurid. Tutapambana naye huyo. Inna batsha rabbika la shadid. Qur'an inasema fafaziu amrahum wasarru najwa, wakajawa na hofu, mkwara mzito huo. Fafaziu amrahum wasarru najwa, an-najwa hiya al-masara baina ithnain. Wakaanza kukaa chini, wananong'onezana maneno ya silence, wanaitana wale wazee, ahuwa nabiyun amisahir, wewe unavyomuona huyu ni mtume kweli au mchawi? Nyinyi mnaonaje unaje haya mazingira? Wachawi nao waoga Waislamu, hofu kila mmoja anayo, sawa. Walanabluwannakum bishay'in min alkhawfi waljuu wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wabashiri sabirin. Min alkhawf, kila mmoja anayo hofu. Ndio maana kumtishatisha mwenzio haifai Waislamu. Na Bwana Mtume anasema la yahillu lilmuslim an yurawia muslima, si vizuri wala si halali Muislamu hey, nilikuwa nakutania kumtishatisha Muislamu mwenzi wake, sifanye hivyo. Mtume kakataza. Naweza ukamuua mtu. Hofu katika tauhidi iko mara mbili Waislamu, na imeruhusiwa. Hofu ya mwanzo hiya alkhawf min aljalil, kumwogopa Mwenyezi Mungu. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku mtakaorudishwa kwa Mwenyezi Mungu jalla jalal, kwa sababu ndo akbar min kulli shay. Hofu ya Mwenyezi Mungu ndo mzizi wa hekima, tauhidi kubwa sana, na hii itoke moyoni, kuondoa kufru na shirki ya viumbe na kujaza ukubwa wa Mwenyezi Mungu ndani ya nyoyo zetu. Hii ndio hofu namba moja. Hofu ya pili, ukaona kitu ukashtuka, hauwezi ukawa mushriki kwamba hana imani huyu, ukaogopa nyoka. Lazima uogope. Nabii Allah Musa mwenyewe aliogopa. Naam, aliogopa nyoka. Nyoka tia hofu. Wakahofia wanga wale, wakasema sasa tutamjuaje kama ni mtume? Tusivamie mambo kwa kushawishiwa na Firauni. Angalau kidogo walikuwa na akili. Nufatish, tumtafute tafute, tufanye bahthi, tufanye uchunguzi. Akatuma yule wanayemwamini, akamwambia sasa sikiliza, subiri usiku ukiingia, nenda mpaka nyumba ya Nabii Allahi Musa. Ukifika kule ndani kwake, hembu iba ile bakora yake. Ile bakora ndio inampa jeuri na kibri. Ukiweza kuiiba ile bakora, tushamshinda, na huyu ni mchawi tu. Lakini ukishindwa, ama kweli hiyo ni bakora ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama tilka biyaminika ya Musa qala hiya asai. Musa, umeshika nini? Ambia ya Rabbi, nimeshika bakora. Na akataja faida nyingi, natembelea, naangulia majani, nachungia, walia fiha maarib ukhra. Mwenyezi Mungu anamwambia wewe unaiita bakora Musa, lakini mi wallahi naijua kuliko wewe. Wasaufa yakunu tarikh, na hiyo itakuwa historia, na hiyo itaangamiza ufalme wa Jazzar Firauni, na hiyo itasomwa katika dunia mzima, itakuwa ni kalenda hiyo bakora yako. Leo wachawi wanasema hebu nenda ukaiibe, itaibika bakora hii? Na bakora hii ilikuwa mti gani Waislamu? Ilikuwa ni mti gani bakora hii? Kwa hiyo utakuta watu wanatumia na message bakora ya Musa sijui ni mtu. Mimi nafikiri ni waganga, maanake waganga na mambo nao wakamate miti, ambia hii bakora ya Musa hii, na zishatolewa dawa zinaitwa asa Musa fimbo ya Musa ziko. Kwa hakika ni bakora gani haikutajwa, kwa sababu japo jitihada ziko, labda ni bakora fulani fulani fulani, lakini ni ilmu la yanfa'uka shay, Au jahilun la yadhur. Kuijua ni bakora ya mti gani ni elimu itakunufaisha nini? Na kuto kuijua ni mpera ni mparachichi pia ni ujinga usiodhuru. Ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna fakula minha ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Ingia peponi na mkeo starehekeni, raghadan maridhawa, kuleni kila mnachokipenda, haithu shituma, wala taqraba hadhihi shajara. Huu mti huu mti gani? Wengine wakasema mtende, wengine mkomamanga, wengine, lakini kwa hakika haukutajwa. Na kuna faida gani Mungu kumkataza Adamu asile ule mti? Hakuna faida yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu hawezi kukuweka pahala bila majaribio, bila mtihani kidogo. Mchawi akaenda kuiba bakora ya Nabii Allahi Musa. Na wachawi ni mahodari Waislamu. Wachawi wamefunga mkataba na Allah, ya Rabbi, tupe kila tunachokihitaji, wa fil akhirati min khalaq, lakini akhira sisi hatuna chetu, tunatia huo mkataba. Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr wama unzila ala al-malakaini bibabila haruta wa maruta wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitna fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi wama hum bidarrina bihi min ahadin illa bi'idhnillah wayata'allamuna ma yadhurruhum wa la yanfa'uhum walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq walabisa ma sharaw bihi anfusahum law kanu ya'lamun walau annahum amanu wattaqaw lamathubatun min indillahi khair law kanu ya'lamun. Uchawi kufarikisha farikisha ndoa za watu, na chanzo chake ni shetani, sihr. Kuna watu hawatoenda peponi, miongoni wao musaddiqun bisihr. Mtume anasema watu wawili hawatoenda peponi, mudminul khamr, anayedumu na ulevi, wa musaddiqun bisihr, na anayeusadikisha uchawi, anayetumia uchawi. Uchawi ni haramu. Sasa wachawi wana mambo yao. Akaenda mpaka nyumba ya Nabii Allahi Musa imefungwa, na ukijua wachawi wana ajabu sana. Mchawi nyumba imefungwa, anaingia, na akiingia katika nyumba mchawi, kwanza yeye mwenyewe anajikuta tu keshaingia ndani, hata hajui kaingia ingiaje mchawi. Tena anaweza akakuta 10 million pesa zimejaa, madola yamejaa, mariali yamejaa, mashiringi yamejaa, haibi hata shilingi 100. Mchawi mwadilifu sana. Anajua anaenda kuiba nini? Anaenda kuiba ndevu tu, shekhe wangu. Wachawi hawana maana kabisa. Au anaenda kuiba nini? Nywele tu cha. Halafu asubuhi hana hela ya kunywa chai, naenda kukopa hela, hajaweza kuiba. Hizi nazo ni baraka za uchawi hizi. Kaenda kuiba nywele tu, lakini hela kaacha pale pale kama zilivyo. Unamkuta mtu kanyolewa, unamkuta mtu kapigwa chale usoni. Wanazambi hawa. Ya lala asafi maskini, kuna mmoja walimuibia nywele za nyusi. La, walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Binadamu kaekewa umbo zuri, Mwenyezi Mungu kampamba, akaona kuweke nyusi. Hebu siku moja zitoe uone habari yake. Muislamu unatisha.
We mzuri, Mwenyezi Mungu kakukadiria. Alivyoingia ndani mchawi yule wa Musa akaiona ile bakora ipo kwenye kitanda, anaikaribia ataka kuiba, tahawala, ikabadilika ikawa joka limejaa chumba kizima, limemzunguka, yupo katikati. Na yeye kachomoka kwenye kitundu alichokuja nacho mbio. Alipofika kwa wachawi wenzi wake, anawaambia la, yule si mchawi, mtume. Na wao wakamwambia, we mzee muoga, hata hujaenda. Akasema kama hamniamini basi, lakini niliyoyaona huko yanatosha. Mpaka siku ya mpambano ukawepo, yeye hajaenda. Sasa wachawi wakatokea na vitu vyao, wakamwambia Musa, qalu ya Musa imma an tulqi wa imma an nakuna awwala man alqa, tuanze uanze. Qala bal alqu. Musa akavutia pumzi, hebu anzeni nyie makeke yenu. Mpambano siku hiyo, Musa huku, wachawi pale uwanjani kweupe, watu wamejaa. Faidha hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sirihim annaha tas'a, wakamwaga kamba zikapakwa na dawa, wamezifunga kwenye miti, takhyil, kiini macho, ikaonekana nyoka wengi sana. Nyoka wanatembea wanapiga makelele, kobra wale. Fauyasa fi nafsihi khifatan Musa. Kibinadamu Musa ataka kufungua mbio pale, ambia huu mziki huu. Qulna la takhaf, tukaambia we usihofu, innaka antal a'la, ushindi utapata wewe, wewe ndo babu kubwa, tulia. Halafu unashangaa nini? Unashikwa na butwa. Walqi ma fi yamini talqaf ma sanau innama sanau kaidu sahirin wala yuflihu sahiru haythu ata faulqiya as-saharatu sujada qalu amanna bi rabbi Haruna wa Musa. Dondosha huko kuliani, umeshika bakora, wewe si unajua mambo yake, ipige chini uone. Alivyoipiga chini likawa joka kubwa, likameza nyoka wote wale. Waulqiya saharatu sajidin, wachawi wote wakaamua kumsujudia Mwenyezi Mungu. Wameamini Waislamu, kwa sababu hii ndio staili yao ya mwisho. Na Firauni anambia amantum lahu qabla an adhana lakum, hivi mnamwamini Musa hata sijatoa ruhusa? La uqatti'anna aydiyakum min khilafin, adhabu nitakayokupeni nitakukateni hii mikono yenu kwa tofauti, mkono wa kulia na mguu wa kushoto. Wala ta'lamun, na mtapata kutambua man ashaddu al'adhabu wa abqa, nani ana mateso makubwa ya kuendelea. Ina maana anajiona kama yeye ana mateso kuliko Mwenyezi Mungu. Leo mtaona adhabu nitakayokupeni. Na wachawi wakamwambia faqdhi anta qadhi fi hadhihi alhayati dunya, Bwana kama utatuamulia kutufanyia hivi, faqdhi, hukumu, wewe ni kadhi katika maisha haya ya kidunia, lakini sisi tumemkosea Mola wetu, tunarudi kwake Mola wetu. Hao wachawi 70 wote wakawa ni Waislamu, wakawa wafuasi wa Nabii Allahi Musa. Walisulubishwa, waliteswa sana ndugu zangu wa Kiislamu, lakini hawakuathirika. Leo tuamulie, lakini mateso yako yanaishia hapa. Sisi tunataka Mola wetu liyaghfir lana khatayana, yale makosa tumeroga sana, tutaka atufundishe sisi, atusamee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakarejea kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, na Mwenyezi Mungu akawasamehe, na ushindi akaupata Nabii Allahi Musa. Baada ya ushindi wa Nabii Allahi Musa na wachawi kuamini, Firaun akaendeleza mateso kwa Bani Israeli, akaendelea kuchinja sana watoto wao wa kiume na akiwaacha watoto wa kike, mpaka wale Bani Israeli wakamwendea Nabii Allahi Musa akamwambia, udhina min qablu, wallahi tumeteswa kabla haujawepo hapa, ulikuwa Madian.
Tuliteswa, tulinyanyaswa Musa, na leo upo bado manyanyaso ni yale, na wakati kizazi na kizazi si tunasomeshwa na wazee wetu kwamba sayuladu ghulamun min indina wa sawfa yakunu khlas min indihi bifadlillah. Tumesoma historia kwamba wacha tuteswe, lakini haya mateso yana mwisho wake. Atazaliwa mtoto katika sistimu yetu sisi Bani Israeli, na siku moja atatukomboa na hizi shida kwa ajili ya Allah. Tukajua mtoto mwenyewe ndio wewe, lakini bado upo tunateswa. Mkombozi ni mkombozi gani Musa? Hapa wanakaribia kukata tamaa. Nabii Musa asema, ya qaumi isbiru asa an yahlika Allahu aduwakum, watu wangu subirini, kuweni wavumilivu. Ikitumika neno asa mara nyingi inakuwa kweli. Huenda huu muda mchache Mwenyezi Mungu akamwangamiza sasa huyu adui yenu, kisha mkapewa mamlaka nyie, ili Mwenyezi Mungu akutizameni mtafanya nini baada ya hapo. Na Mungu alishatoa ahadi, inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin. Kisha wanuridu an namunna ala alladhina istud'ifu, na sisi tunataka tuwaneemeshe ala alladhina istud'ifu, wale ambao wamefanyiwa unyonge katika ardhi. Man alladhina istud'ifuna, ni wanani hao? Ni hao Bani Israili. Sisi tunataka tuwaneemeshe. Wanaja'alahum a'imma, na wao tuwafanye ndio maimamu, viongozi. Wanaja'alahumul warithin, alafu hao ndio tuwafanye wa kila kilichokuwa kizuri Misri warithi wao. Wanumakkina lahum fil ardh, tuliwaweka kwa maksudi katika ardhi tumuoneshe Firauni na waziri wake Hamana yale waliokuwa wakiyaogopea kwamba yatawafikia. Hapa Musa akaomba dua asema, ya Rabbi laqad ataita Firauna, Mwenyezi Mungu umempa Firauni na jamaa zake zina, pambo hizi, hela hizi za dunia, wana pawa ya mali hawa. Na mtu akiwa na mali, Waislamu, mali mali mali, furus yughayyiru nufus, fedha ina tabia ya kuibadilisha nafsi ya mtu mzuri, lakini anakuwa jeuri jeuri kwa sababu ya ile pesa. Fahuwa silahun liman arada qitala wa huwa lisanun liman arada fasaha. Pesa huwa lisanun liman arada fasahatan, ni ulimi kwa anayetaka kuongea fasaha. Mtu akiwa na hela, Waislamu, hela hizi ni mfasaha, atakachoongea watu wote kweli kabisa, ndugu yangu, sawa kabisa. Sasa ile pesa yake hana maneno mengi, anasema money is talk, pesa inaongea. Jamani, ni kweli si kweli? Anasema inna dirhama wadananira fi kulli amakina kullaha au fi kulli mawatina kullaha tuksi rajuli mahabatan wa jamala. Pesa sehemu yoyote zinamvika mtu uzuri na kuogopewa. Hata mweusi kama mkaa, lakini unamkuta anang'ara ng'ara, ile pesa inamng'arisha. Na pesa ni neema. Almalu walbanun zinatul hayati dunya, mali na watoto ni pambo. Mali inampamba mtu, mali haifichiki Waislamu. Sura ikiwa ina njaa tu utaijua kwamba huyu mzee kapigika huyu, lakini sura ikiwa ina neema, huyu ana hela huyu. Jamani, ni kweli si kweli? Maanake mpaka kile kikohozi cha anayekuwa na pesa na asiokuwa na pesa kuna utofauti. Mtu wa pesa akikohoa, akohoa kwa madaha na kwa kujiamini. Sorry, sorry, sorry. Ndio kisha kohoa hivyo. Lakini mimi na wewe hatuna kitu kinatokea tumboni. Wewe huyu ana kitu kakauka kabisa. Kwa hiyo fedha inamvika mtu uzuri na kuogopewa.
Wa huwa lisanun liman arada fasaha. Kama mahakama inarushwa, huwezi kushindana na mtu mwenye pesa. Wengi tumeona mambo mengi sana, kwa sababu ukifika mahakamani anamfagia mpaka, anamnunua mpaka mfagia mahakama. Ni kweli si kweli? Ukifika jamani, nenda we shekhe, we mwizi sana wewe, mtu mzuri kabisa huyu. Hey, pesa ishapita pale. Wa huwa silahu liman arada qitala, na mara nyingine ni silaha kwa anayetaka kupigana. Huwezi kupigana na mtu mwenye pesa, atakushinda mara zote. Uwe na imani kweli kweli, mtegemee Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Na Musa aliliona hili akasema, laqad ataita firauna wa Hamana ya Rabbi, umempa Firaun na Hamana hizo hela hizo, umewapa mali hao wana mali. Sasa ya Rabbi, tia mtihani katika mali zao, tia hasara katika mali zao, mambo yatakuwa mazuri. Jeuri yote ni hizo pesa walizokuwa nazo, lete mtihani ya Rabbi. Dua imeombwa, ndo akawaambia watu wake, ya qaumi isbiru, kuweni wavumilivu, muda mchache tu. Dua ishaombwa inafanya kazi. Tuangalie nguvu ya dua na nguvu ya mali. Ndo dua iliombwa hiyo Waislamu. Tufani ikaanza kuja mitihani, kaja upepo mkali mzito, piga piga milango inaingia mpaka kwenye kasri la Firaun. Firaun alivyoona hii hali akasema, hizi ni balaa za Musa na Mungu wake, hizi salamu zao hizi tutaoneshana. Mtu mwenye pesa mara nyingine anamchimbia mkwara mpaka Mwenyezi Mungu, tutaoneshana. Si unaona pesa zina jeuri. Tabbat yada abi lahabin wa tab. Aya zilishuka kidogo kidogo, imeangamia mikono miwili ya Abu Lahabi, na yeye mwenyewe amekhasirika, ameangamia. Akaambia kuna kipande cha aya umetajwa jina, tabbat yada abi lahabin wa tabba. Alikuwa na hela huyu mzee, akasema najua yote njaa ya Mungu na Muhammad, mimi siangamii, tenda kumpa Mungu sumni kidogo, mambo yatakuwa safi. Ampe Mungu hongo. Aya zikaongezwa, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imratuhu hambalat alhatab fi jidha hablum min masad. Ma aghna anhu maluhu, haitomfaa chochote mali yake wala alichokichuma. Jeuri ya nini? Akisema salamu za Musa hizo na Mungu wake. Ukapita ule mtihani, ukaja mtihani mwingine unaongezeka. Mtihani gani uliongezeka? Ule mto Naili. Ule mto Naili ukageuka ukawa damu. Waislamu, miujiza ya Allah. Tena hiyo damu kwa kabila ya Firauni tu Makibti, lakini kwa Bani Israeli maji masafi ule ule tu. Mwenyezi Mungu kaonesha makombora yake. Bani Israeli akichota anakunywa maji vizuri kabisa. Akichota Mkibti, akifika nyumbani akiweka kwenye kikombe maji, akitaka kunywa ishakuwa damu. Adhabu ya Mwenyezi Mungu. Mungu kashakasirika, anazidi kumsaidia mtume wake. Damu ile damu na ahmar, nyekundu nyeusi. Mtu ana siwezi kunywa damu, kiu Waislamu kikaa kimekamata. Firauni mwenyewe yuko hoi, anahema tu, lakini ile jeuri ajaribu kutingisha kibiriti kwanza, tuone itakuwaje. Watu ambia watu tunakufa bwana na kiu, mpaka mtu anamwambia Bani Israeli, jamani, maji haya damu. Ambia a, damu kwenu nyie, maji mazuri kabisa. Mpaka wallahi mtu anakuja nyumba ya Bani Israeli, hem, nipe yako. Ambia si unaona maji meupe, angalia mimi nakunywa. Anamwekea yeye, haya kunywa na wewe. Akishika tu glasi yote damu, ambia maji haya damu. Mpaka ikafikia stage mtu anamwambia kiu, usifanye maskhara nayo Waislamu.
Mpaka mtu anaambia hebu kunywa afu niingizie kwa mrija mdomoni. Kiti kiti, haya achama. Akimtemea anamtemea damu. Mtu atapika asema la. Wakamwendea Firauni, ambia acha ubishi. Utatuponza. Salimu amri. Wameogopa. Akaambia Musa njoo. Najua Musa shaona mambo yenu bwana. Nimekubaliana na nyinyi na nimekuamini. Wewe ni mtume wa Allah. Angalia Firauni huyu. Wewe ni mtume wa Allah. Mwambie Mwenyezi Mungu sasa aachie haya maji, halafu tamalizana. Tamalizana vipi? Eleza maneno bwana. Takuamini Musa. Basi mimi sina tabu. Mimi mwenyewe sikaniumba huyo huyo tu. Huyo huyo ndo kaniumba. Nabii Musa akawa ana tamaa maskini. Alikuwa anapenda Firauni aongoke. Anajua akiongoka huyu Makipti wote wanakuwa Waislamu, kwa sababu ni mhimili mkubwa. Na zawadi yangu kwa Mungu itakuwa ni kubwa, na Mungu kanituma. Aliniambia idhhaba ila Firaun faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Nenda na kaka yako mkamuonye Firauni, mumwambie maneno matamu. Waislamu mmeona, lakini haya maneno Allah anasema watu waende kwa jamaa, akasema ambaye fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la. Kampeni maneno mazuri, sio mnamtukana, msimshushie heshima yake. Na huyu kajitangazia uungu. Je, yule ambaye hata hajajitangazia uungu namuona ni mtu wa bid'a, haitakiwa umlinganie kwa upole kiasi gani Waislamu? Lakini leo watu wanajua mpaka wanafiki. Mtume hata wanafiki hajawajua, lakini leo kuna watu zaidi ya mtume. Vipi kuhusu shekhe fulani? Mnafiki kabisa yule, ndo kasha kufa yule. Wewe mnafiki unamjuaje hata mtume hajajua? Maneno makali, kubomoana, dawa haiendi hivyo. Usimpanie mtu Muislamu, usimpanie mtu. Bwana Mtume katika dawa yake kana yuqabiluhum bilhilmi walafu wasabr watahammal, alikuwa akiwaendea kwa upole watu na unyenyekevu, na dini ndio inavyotaka Waislamu. Firaun maji yakaachiwa, yalivyoachiwa ambia Hamana, njoo nitengenezee mlima niende huko juu nikamuone Mungu wa Musa huko. Naona huyu ni muongo, hakuna cha uungu Mungu. Afu akasema ma alimtum ya ayuha nas, nyie watu hivi mnajua kutakuwa kuna Mungu mwingine kweli zaidi ya mimi? Anasema hivyo Firaun katika aya nyingine. Ujabari wa kiasi kikubwa hiki. Firauni alijiita Mungu wa Islamu. Siku moja alipata ugeni Firauni. Bwana mmoja alimtembelea Firauni, akaambiwa getini kuna mgeni, asema mwachieni aingie. Yule mgeni alipofika akamwambia, ndugu zangu za masiku, ambia nzuri, toa heshima kwanza ukiingia kwa Mungu. Ambia sasa sikiliza, mimi nakubaliana na mambo yako yote bwana mkubwa. Mimi maombi yangu sijaja kama raia wa kawaida wanavyoombaomba hovyo. Wewe ndio Mungu mkubwa kama ulivyojiita mwenyewe, lakini unaona hichi kisanamu kidogo, hichi ni kijiungu kidogo baada yako. Sasa hiki hapa kinanisaidia, napata mifugo, nauza mazao yanazaa, kinanisaidia. Lakini leo na hamaka, asubuhi nilivyoamka kimetokwa na roho, kimekufa. Firauni kaona hii shughuli sasa, ambia sasa nimekuja kwa wewe Mungu wake mkubwa, unipe ile roho yake iliyotoka humu. Firauni anambia pita ndani, tutaongea kiutu uzima. Yule naye niambie tu hapa hapa, pita ndani, mbona unakuwa mbishi, ushaambiwa bwana. Kuingia ndani ambia sasa sikiliza, Mungu mie bwana roho ya hicho kidude mimi sina, hayo mambo hayo siyawezi. Kwa hiyo na wewe kuna mambo uwezi. Ambia sasa unaongea hivyo una maana gani? Ndiyo siwezi. Kwa hiyo umechemka. Ambia ushaelewa?
Lakini iwe siri, nitakupa chochote unachokitaka, kama ni mifugo, kama ni nini, mimi nitakupatia, usiwe na wasiwasi. Ibilisi ambia, hapo umechemka mzee. Akamwambia basi tuachane nayo. Unajua mimi nani? Ambia mimi sijui. Ambia mimi ndo Ibilisi. Wewe ndo Ibilisi? Ambia ndio, usishtuke. Mimi leo nimekuja kukupa saluti. Unatisha. Mimi bwana nimehutubiana na Mwenyezi Mungu uso kwa uso. Mwenyezi Mungu anasema, walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis qala ma mana'aka alla tasjuda idha amartuk qala ana khairun min khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Nimeongea na Mungu wazi, ananiuliza mama na'aka alla tasjudu, mbona hutaki kumsujudia Adam? Nikamwambia wazi Mwenyezi Mungu, hii itakuwa kwangu ni dharau. Juzi alikuwa matope matope yamefinyangwa, mimi nimsujudie kama huyu? Mimi siwezi, lakini wewe nitakusujudia. Nimeonana naye live, mimi hasadi yangu ni kumchukia tu wa Adam, lakini sikuthubutu hata kujiita Mungu wala mwana wa Mungu. Nikasikia kuna kidume anajiita Mungu, qala ana rabbukumul a'la. Nikasema asikubali, lazima nikamuone. Ndugu yangu, tutakutana huko jehanamu. Firauni akanywa, ambia mbona unanitisha? Basi mimi natubu. Wewe mwenyewe shetani mpaka uli, kumbe nimekupita zambi. Kuna watu wamempita shetani zambi. Shetani ambia, shetani ana ghurur, we mjinga nini? Mimi nakuaminia vyeo hivyo, kaza hapo hapo. Hapo hapo shikilia. Eti we kamanda bwana. Shetani alikuwa na tabia ya kuonekana zamani, mara aje vituko vituko. Hata siku moja kuna mmoja maskini kati ya shekhe alipita, au mja mwema, anakwenda darsa, anakwenda zake darsa. Hey, katikati ya njia akakutana na babu amebeba mafatih, funguo. Sasa hizi funguo kama anauza anaziuzaje? Maana funguo zile kazivaa mwili mzima, liko moja kama chuma limemkaba, kaweka tena matatu, mengine masikioni, mengine huku kichwani, funguo zimejaa. Ikabidi achukue hekima kwa mzee, akamwambia babu, hizi funguo unauza upati tabu, si uweke pembeni, umevaa mwili mzima. Ibilisi ana vituko. Yule babu akamwambia yule shekhe, mwanangu, ushawahi kumuona Ibilisi live? Akataka kukimbia, bia usikimbie, usikimbie, basi ndo mie. Ama wewe ndo shetani? Ambia ndo mie. Atamani hata kumlaani, ikabidi aulize, haya, na hizi funguo zote ni nini hizi? Maanake alikuwa na mafunguo mengine makubwa, mengine madogo. Hizi funguo kubwa kubwa za nini? Akasema aha, hizi funguo kubwa kubwa hizi za kuwafungulia mashehe, mamufti, maulama. Maanake mashehe kwenye ulevi huwapati, kwenye sigareti na mabange na kamari huwapati, labda huko kwenye mabinti mabinti huko penginepo. Sasa hizi au kwenye mafitna na magomvi na vitu vidogo vidogo kama hivi. Sasa hizi funguo kubwa hizi ni special kwa ulama, ama hivi vifunguo vidogo vidogo tu hivi vya korofi wa korofi, walevi walevi, hawa tayari washaelekea wenyewe, kigusa tu hivi chenye inaondoka. Sasa naye si mwanachuoni, akauliza haya, na mimi funguo yangu katika hizi ya kunifungulia iko wapi? Maana kila mmoja ana funguo yake. Babu akaleta dharau, akamwambia ha, alokuambia wewe mwanachuoni na wewe huhitaji hata funguo. Asema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wallahi kweli wewe ibilisi unatibua watu kweli. A'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ovyo shetani kweli kweli wewe. Ambia ndio mi shetani, Lakini nishakwambia uhitaji funguo, tunabishana nini? Pengine na si hatuhitaji funguo. Basi akaondoka zake, kapanda farasi wake akimsonya, akaondoka. Alivyomwacha mbali, akala kona ya kwanza, kona ya pili, kona ya tatu, mbeleni akakuta na ajmalu mraa, mwanamke mrembo, mwanamke mzuri, mwanamke kivutizi. Hajawahi kuona mwanamke mzuri kama yule. Lakini yule mwanamke anatoa taanina, yani ile kunungunika kama mgonjwa, na analia hasa, na sura inaonekana ni mgonjwa huyu. Utampita mtu kama huyo? Shekhi ikabidi ashuke, ambia haya binti, vipi, nini tatizo lako? Ambia shekhe, mimi mgonjwa, naumwa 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 naumwa, la haula wala ya Allah ya Karim ya Rauf. Ambia unaumwa nini? Ambia nina chango lile la kina mama, likinishika hilo habari zake kubwa. Shekhe akauliza tiba yake nini, nikufanyie first aid? Akaambia tiba yake si kubwa, kwa mara ya mwanzo kunusuru kifo nimpate mtu anikande kande, animinye minye tumbo mpaka chini ya kitovu, animinye mpaka liachia, nikande nimpate mkandae. Afu analia, Sheikh, tafadhali njoo nikande nisije nikafa, Allah atakulipa, atakulipa kheri. Du, Sheikh akaona mtihani huu, mtihani huu, na analia shekhe, nakufa. Ikabidi shekhe ambia sawa, lakini hapa katikati ya njia we mwenyewe unaona itajenga sura gani hata watu wakitokea na mimi ndo shekhe tena. Basi tusogee hata pembeni ya barabara nikufanyie huduma hii niende zangu chuoni. Akamwambia hai basi nishike hata mkono, anaonekana anaumwa. Kabidi aanze kumkanda. Ibilisi ni mtu mbaya sana. Kila akikanda kama anaumwa kweli, anasikia ndani ya tumbo na unaona linaachia, ongeza, peleka chini. Sasa shekhe jasho linamtoka, anakanda anakanda, lakini kadri anavyokanda na nguo zinatoka, anabaki uchi, na kila anavyokandwa analalamika na sauti, wala takhda'na bilqawl wayatma'a alladhi fi qalbihi marad. Mwenyezi Mungu kawakataza wanawake wakizungumza na sisi wasizilegeze zile sauti. Salamu alaikum shemeji. Wa alaikum salam, ile tu amekataza, utaumia. Kuna watu wengine wagonjwa, sasa ataitikiaje? Salamu alaikum, wanasema moja kati ya vidole vya shahada aingize kwenye shavu lake, sauti itoke vibaya. Za asubuhi shemeji, kwema vipi uko? Angalia inavyotoka vibaya sauti. Usifanye maskhara Waislamu. Nenda pale Kariakoo panapouzwa simu, hawekwi bibi mzee pale, utakuta vijinamke vidogo vyeupe vizuri vizuri, afu anaambia twini sauti, usiwe kisirani, legeza sauti. Biashara ya kuuza simu, simu yenyewe nzuri, chumba chenyewe kizuri, muuzaji mzuri. Ukifika smartphone kiasi gani? Hii hapa shilingi kadhaa, shilingi kadhaa. Simu ziko huku unamtizama yeye, na hii huku nayo itakuwa kiasi gani? Mwisho unakwenda na maji. Sauti, sauti Waislamu. Sasa ile sauti ikawa inalalamika ya maradhi, lakini imekuja kama ya mahaba, na shekhe kumtizama binti kaiva, mashallah. Ndio Mtume asema wala yakhluwanna ahadukum bimraa, mmoja wenu asikae karibu na mwanamke, na wakikaa tu wafihi mashaitani, shetani hayuko mbali Waislamu. Ili uwe msalama wewe, usikae chemba na mwanamke ukasema huyu namuhifadhisha Qur'an, wacha nikamsomeshe kule peke yake, eti msaafu upo katika mapaja ya ustadhi, afu binti anasoma Qur'ani yenyewe. Hata akisoma mwanaume sauti yake mzuri, sasa asome mwanamke itakuwaje? Itakuwaje? Na ukiwasogelea bila hijab lazima utateleza. Shekhe akafanya huduma hii, binti yule ndo kashatokwa na nguo, analia hey, hey. Sasa mwenzie analia ugonjwa, Mawazo ya shekhe yanasafiri mbali, extra mile. Binti kumbe anamtizama tu shekhe, ikabidi shekhe aulize mwenyewe, unaonaje labda tujaribu kutesti mwili katika mambo mbalimbali tuone kama umekuwa stronger. Ambia sawa, ambia alhamdulillah. Tena kumwasha moto, lakini mimi sijawahi tendo hilo. Ambia shweya shweya kidogo kidogo tu, lazima ufundishwe, tuangalie afya, na baadaye pengine nikakuoa. Ikabidi ajiongeze. Na mwanaume sperms zikiongezeka, yankusu aqlu, akili yake inafeli, haiwi salama mpaka afanye jambo hilo. Akaanza kusaundisha, ikabidi amalize mambo. Anatoa nguo zake kumtoa yule binti. Wakad akhadha qitatun min lahmihi ila farjihi, akachukua kipande chake cha utupu akataka kugusisha katika utupu ya yule mwanamke mrembo. Ile anagusisha tu, Hamadi, mwanamke mzuri na mrembo kabadilika, kawa mbabu mwenye mafunguo mwili mzima. Shekhe atakukimbia, akakamatwa kibali, ambia please wait brother, usiwe na haraka. Si nilikwambia we mwehu, we uhitaji hata funguo. Naswa kofi moja, haya kimbia. Haya kimbia na suruali kavaa mguu mmoja nusu, unaona mchezo. Sijui mimi na wewe tunahitaji funguo au hatuhitaji funguo. Ibilisi ana ghururi Waislamu. Naam, lakini wallahi kuna watu ibilisi hawawezi. Wapo masahaba wa Bwana Mtume Muhammad na wacha Mungu wote. Kuna watu ibilisi hana nafasi kwao. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwasi. Kwa hiyo ibilisi alimtokea Jazari Firaun. Firauni baada ya pale maji yalivyo, Nabii Musa asema ya Rabbi waachie hivi sasa, ashakubali. Lo, maji yalivyorudi akazidisha kufuru. Falamma kashafna anhum aladhab, ilivyoondoshwa adhabu ile wakarudi mara mbili katika ukafiri, akazidisha kutesa watu. Wakatumwa nzige Waislamu, wakawa wanakula mazao, wanaingia kwenye nyumba. Firauni akasema tena, Musa, mwambie Mwenyezi Mungu aepushe hii hali, nitakuamini, nitakupa na Bani Israili. Nzige wakazuiliwa wapi? Wakaja Kamal, wakaanza kuja nini wale chawa kunguni, wanawatafuna wao tu, mtu hapo alipo anajikuna tu, tena makibti tu Bani Israili hawapati. Akanyanyua mikono, ilivyoondoka adhabu akarudi katika kufuru, mpaka wakatumiwa vyura wale. Angalia Mwenyezi Mungu alivyokuwa na mambo yake ya ajabu. Vyura Waislamu, vyura wana macho makubwa kama ya binadamu na kazi yake kubwa kukutizama tu. Mwenyezi Mungu ana adhabu za ajabu wallahi. Umefunika chakula kabatini, ukifungua unakuta machula yanakutizama, mpaka unaenda msikitini wanakutangulia mbele, wanakutizama macho kama ya kondoo ya chura. Mungu wangu, kila saa analazimisha aje akutizame tu mpaka unafezeheka. Angalia pahala ukiingia watu wanakutizama, watu wote pale, watu wanaangalia sana rafiki. Na mtu ukimwona kila saa ukiangalia anakuangalia we, mwisho kabisa unamuonesha unaangalia nini? Shangaa mara moja. Tena chura walikuwa hawana adabu, chura special kutoka kwa Allah, mpaka mtu anaenda kufanya haja ya tendo la ndoa na mkewe, vua nguo mama hii, akivua anakuta juu ya uchi wa mkewe kuna chura kashawahi kakaa pale anatizama. Ambia we, hey, huyu ulimvaa? Ambia hata sijui. Ambia hii habari achana nayo kwanza. Wakao wanakufa wanatoa harufu. Firauni baadaye anasema amri, mtihani huu ukirudi Musa, basi tena sisi basi. Mitihani mingi mingi, karibia matukio 9 yakatokea. Mwisho mtihani huu wa damu ndo alisalimu amri, akasema mimi kiukweli nimetingishwa, sisilimu, ila Bani Israil na kukabidhi, ondoka nao. Faj'alu buyutakum qibla. Musa akawaambia Bani Israil kila mmoja nyumba yake aitie alama. So walikuwa wanaishi kama hivi Dar es Salaam, huyu Mkipti, huyu Bani Israil, ili iwe rahisi kupitiana usiku. Tuhameni usiku, msisubiri asubuhi, anaweza akabadilika tena.
Tukaanza kuteswa na kuchinjiwa watoto. Huo huo usiku, twendeni tutaelekea pande za Palestine, tuiache nchi yetu ya Masri. Usiku wakapitiana, wakaanza kuondoka, na idadi yao ilikuwa takriban 600,000 Bani Israili. Wakati wanakwenda Waislamu pande za Palestine, asubuhi watu walivyoamka wanaona mji umekuwa kimya, hakuna mtu wa kufagia barabara wala kubeba mzigo wala kupakua wala mtu wa kuonewa onewa. Wamehama, wamewaachia mabwana mji wao. Washauri wa Firauni wakamwambia, ndugu yangu, ukitingishwa kidogo tu unayumba. Haya sasa utakatufagie wenyewe barabara, umewaachia watumwa. Haya tuwafuate. Wakasema lazima tuwafuate, kwa sababu wana mafarasi wa kisasa. Wakaanza kuwakimbilia huko walikokwenda, wakafuatiliwa, mwisho wamefika katika bahari hiyo ya Palestine, Sham. Mbele kuna bahari hakuvukiki, nyuma kile kipindi wakati walivyoondoka walistareheka, wakasahau mateso ya miaka nenda rudi na kutupwa magerezani. Lakini muda mchache wanaona askari wanakuja kwa fujo. Wakawa wanyonge, wakasema yale mateso ya kuchinjwa yako pale pale, bado hatujakomboka. Wakambia Musa, innana mudrakun, sisi tushakufa. Mbele iko bahari, nyuma Firauni anakuja, tuna watoto, tutafanya nini Musa? Mmeona hii hali? Wakawa wanalia, wanasikitika. Kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Musa akawaambia la, hakuna kuangamia. Inna ma'iya rabbi, hakusema inna ma'ana rabbana, hakika mimi sio nyie, kwa sababu yeye imani yake ilikuwa kubwa kuliko watu wake. Kwa hiyo yeye ndo alikuwa na maiyatullah, ambia hakika Mola wangu ataniongoza, tutapita wapi. Na Musa alikuwa na imani kwa sababu Mwenyezi Mungu alimwambia Musa, ma kharaju, usiwaone kwamba wale wametoka kuja kukukamateni, bali sisi ndo tumewatoa. Na leo utaiona ile bakora yako, ile kalenda yetu tulivyoisema, kumuta hiyo bahari. Alivyopiga bahari ile Waislamu, ikatokea miujiza mikubwa sana. Mara ya kwanza bahari, mara ya kwanza ikatengeneza kuta, ikasimama, barabara ikawa nyeupe, labda yale mawe ya baharini tu. Bani Israeli wakaambia havukeni sasa. Wakaingia muujiza wa hali ya juu, aya kubwa ya Mwenyezi Mungu. Allah aliwaambia, wa idh najainakum min ali fir'auna yasumunakum su'al adhab yudhabbihu abna'akum wa yastahyi nisaakum. Mwisho kabisa, wa idh faraqna bikumul bahra fa anjaynakum, tulivyoifarikisha bahari tukakuokoeni nyie. Wa aghraqna ala fir'auna wa antum tandhurun, tuliwaangamiza watu Firauni na nyie mkiwa mnatizama. Ilivyopigwa bahari wakaanza kuvuka. Tizameni Waislamu, wakati wanavuka washaingia kwenye maji, Firauni ndio naye kafika pale. Firauni anapenda cheo, limefika pale cha mwanzo anatangazia watu, mnaona nilivyokuwa Mungu? Si mnaona bahari imegawanyika kwa ajili yangu? Sasa ingia, mbona una sita? Ingia sasa kama kweli imegawanyika kwa ajili yako. Lakini chini chini anamwambia waziri wake Haman, si nilikwambia huyu mtoto mwanga rafiki yangu, umeona hii staili ushawahi kuiona? Hamana mwenyewe asema hii sijaiona maishani. Sasa hapa inakuwaje? Hamana anambia kaza buti, fukuza. Ambia hayo maji yakirudi unaona mchezo. Kidogo alikuwa na akili. Firauni anasema hapa haingii mtu hapa. Hapa tugeuze mzee. Hapa siingii. Wacha cheo kivunjike hapa. Huyu mtoto mwanga huyu Musa sie. Jibril akaja mbio. Jibril naye si haba. Akaja asema hapa utaingia mzee. Hapa utaingia. Alikuwa Firauni amepanda farasi wa kiume, na yule farasi alikuwa na hamu kweli kupata mke.
Basi Jibril akaja na farasi wa kike mrembo, anavutia mwari. Alafu alipokuja akajitingisha tingisha mbele ya farasi wa Firauni, akasema leo nakutafuna wewe, sijaona farasi kufa hapa. Akasema basi usinitafune, leo utapata chakula. Tajiri anasikiliza, ambia unaona huyu mfanyakazi wa bosi wetu atakufa leo. Sasa akishakufa si itasomwa khitma hapa, watu watapika wali, utapata makoko, riziki utapata. Mbwa asema wacha tusubiri. Tajiri kasikia, kamfuata mfanyakazi, ambia mama, vaa nguo, hata usiniulize tunaenda wapi, we vaa twende. Kufika sokoni asema jamani, mchapakazi huyu mfanyakazi hodari, mimi simtaki tena, namuuza. Akamuuza, akapewa pesa, akawa anahesabu, ambia hii yote faida ya kujifunza elimu za wanyama hizi. Mara hii mbwa akakasirika, akamwambia kuku, leo nakutafuna wewe, siku ya tatu sijala mie, na ushaniongopea sana, sitaki tena. Kuku akasema wallahi, hili ninalokuambia sasa hivi lazima litokee, na hata yale mawili nashangaa kwa nini hayakutokea. Tajiri anasikia, ambia unasikia huyu bosi wetu anayetulea. Aliposikia bosi wetu kasogea karibu, bosi kafanya nini tena jamani? Ambia leo atakufa. Bosi asema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa akifa ufikiri mbuzi wangapi watadondoshwa kwa ajili yake na ng'ombe upate chakula. Bosi hakutaka hata kujua nini kitakachoendelea, kaenda mbio mpaka kwa Mtume Musa. Anaambia Musa, kwa hisani yako hii lugha ulionisomesha naomba idiliti yote kichwani, sitaki tena lugha hii kuijua. Kulikoni, si uling'ang'ania wewe? Ambia eti leo wamenitabiria nitakufa. Unaona wametabiri kweli au uongo? Huu utakuwa uongo. Ambia kweli shekhe, utakufa. Na akafa kweli. Anajua lugha hizo. Firaun basi akaingia bila amri yake kwa mnyama wake kumfuata mnyama wa Jibril alayhi salam. Mtu wa mwanzo kuvuka katika watu wa Bani Israeli, watu wa Musa, ndo mtu wa mwanzo kuingia katika maji katika kaumu ya Firaun. Musa alipovuka upande wa pili akaipiga tena bahari ile bakora yake, basi yale maji yakarudi yakaanza kuwaangamiza. Firauni alipata tabu sana Waislamu, alipata dhiki kubwa, na akaambia nunajika bibananika litakuna liman khalfaka aya. Alishuhudia kwanza, asema nimemwamini Mola wa Musa na Harun. Jibril ambia sasa hivi ushaua, ushakufuru sana, dakika ya mwisho tena ndo unakumbuka shuka kumekucha. Leo wewe wa motoni na tutakuokoa, hutoliwa na samaki. Wenzio wote hawa wataliwa, lakini wewe utabakia, ili watakaokuja nyuma yako waone hii alama. Baadhi wanasema Waislamu, baadhi wanasema kwa kipindi kile Musa au kwa kipindi kile huyu Firaun alihifadhiwa kwa wale watu wa karne yake, halafu baada ya watu kumshuhudilia kisha akamezwa na samaki. Kwa hiyo ni miili tu mingine, si Firauni aliyokuwepo kule Masri. Lakini wengine wakasema la, ni yale yale. Lakini pia Bwana Mtume kawatuma kina Amr bin As, kina nani, hatukuwasikia wakiitaja historia ya Firauni kwamba yuko kule Masri. Na mimi nilipata kukutana na Wamasri baadhi, nikiwauliza habari za Firauni, ambia mmemuona wapi Firauni? Firauni atoke wapi? Hakuna Firauni. Kwa hiyo alihifadhiwa kwa kipindi kile. Ni jambo lina jitihada na ikhtilafu. Kwa hiyo kila mmoja ashike yake, usije ukaja kwenda siku nyingine useme mbona yuko wapi? Na ile iliyokuwepo pale, yule ambao baadhi wanasema ndo yeye. Dunia ina mambo hii. Hii dunia ina mambo. Sasa lile lijikafiri lile ni aya ya Mungu, lakini leo imekuwa kivutio cha utalii. Akhi, Tanzania mkijipanga kipesa, basi mnaagizia lile sanduku lake, analetwa airport, mwende mkaangalie. Mara kapelekwa Ulaya, la nini hili? Pelekwa huku, apelekwa huku, apelekwa huku. Na Firauni alikuwa mweusi, mfupi, mnene. Cha ajabu, hawa Bani Israeli hawa walivyovuka upande wa pili, hata maji hayajakauka ndugu zanguni miguuni Bani Israeli, wakawaona watu wa ashabul aika, watu wa Nabii Allahi nani Shuaibu, wanaabudia masanamu, hawana hata aibu. Wanamwambia Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Musa, na sisi tutengenezee misanamu kama hii tuabudie. Musa akashika kichwa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nyie wehu au mshamsahau Mungu aliokuvusheni kwenye bahari? Ambia Musa, tunachokitaka unakijua, zogo la nini bwana, tuelewe basi. Musa akasema, wallahi mmezungumza neno la kufuru, na mimi sitoi fatwa isipokuwa nisubirini hapa siku 30 niende nikazungumze na Mwenyezi Mungu Turi Saina, halafu kile atakachoniambia nitakuja kukuambieni. Harun, baki nao hawa jamaa wana matata sana hawa, mitume wa watu wanaudhiwa. Musa alipoenda kule alifunga saumu siku 30 hakufutari. Hata saumu hizi alikuwa akizifunga Mtume wisali, sisi katukataza. Mtume akifunga siku 6 siku 7, akasema Mungu ananinywesha na anatulisha sisi mitume. Masahaba walijaribu ubishi kuiga, kila mmoja anatafuta pale kwenye kiwambaza yuko hoi. Mtume asema na ole wenu leo mwezi usichomoze, tunaendelea na saumu. Mmoja asema mi uwezo wangu siku moja na nusu, ulitumwa ufunge. Haya, mwachieni mtume. Siku ya 28 ilipofika, mdomo wa Musa ukaonekana mchungu, akaona apige mswaki. Siku ya 30 Mwenyezi Mungu anamwambia wala halufu fami swaimi atyabu indi min rihil miski, hiyo harufu ulioitoa mdomoni naipenda kuliko miski. Sasa Musa umeitoa, mimi sineni tena na wewe mpaka ipatikane. Ikabidi aongeze siku 10 kwa ngapi? 40. Huku nyuma zogo anatuona si mayai ya kuku. Siku ya ngapi leo? 30 na ngapi? Arudi hapa. Harun ambia futintum, jamani, mmepewa mtihani ujue tumeshafanya makosa. Ikatolewa fatwa. Fatwa iliyotolewa wakasema hivi, wake zetu waliazima vitu huko kwa Bani Israeli, kwa Makipti, watu wa Masri, dhahabu nini, vile vitu vya kuazimana vile. Sasa kama wameazima vile vitu, hatuna uwezo sisi wa kuvirejesha, bahari ishashikana, ila kitu cha msingi vizizuliwe, vivuliwe vile vitu, tuvizike katika ardhi kama toba, inshallah Musa atarudi. Sikiliza, vikazikwa vile vitu. Kuna bwana mmoja katika watu wa Nabii Allahi Musa anaitwa Musa Samiri, akazifukua zile dhahabu, halafu akaziyeyusha, akatengeneza sanamu la ndama ijli. Halafu huyu alikuwa akifuatilia nyayo za farasi wa Jibril, alimuona zile athari zake, kakanyaga hapa. Walikuwa na akili sana Bani Israeli. Basi zile nyayo kila anapokanyaga yule farasi anasema huyu farasi katokea mbinguni, basi hata hizi nyayo zake si za kawaida. Walikuwa wakiona mbali, inni faddaltukum ala alalamin. Basi akawa kila nyayo moja anachukua mchanga anahifadhi, ule mchanga anahifadhi. Sasa akawa amepata fumba la mchanga. Sasa ule mchanga akauchukua akauweka mdomoni kwenye kile kindama cha shaba, kikapata uhai, kikaa kinalia mo. Akasema sasa sikilizeni, mnajua tatizo la Musa kaenda huko, lakini wanasi ya Rabba, Mungu wake akamsahau hapa. Huyu ndio Mungu wa Musa na ndio Mungu wenu. Kaenda huko, Mungu kamwacha hapa. Ewe ndama, wewe si ndio Mungu wa Musa? Nacho kinaitikia barabara. Ambia njoeni tuabudie. Harun kaona toba ya Ilahi, wakaanza kuingia kichwa kichwa kufanya ibada. Siku ya 40 Mwenyezi Mungu kamuuliza Musa, wama ajalaka an qaumika ya Musa, ndio mbio umekuja? Asema pupa yangu ya Rabbi, uridhike na wao waridhie ya Rabbi. Akaelezwa live, kad adalla qaumaka Samiri, Samiri kaupoteza umati wako. Musa kakasirika, akamwambia ya Rabbi, basi nikuone.
Akamwambia mimi sifai kuona, lakini tizama jabali la mbele, pengine ukaniona. Akaona nuru imeshuka ikatingisha mlima, akazimia hali ya kusujudu. Baadaye anasema sema tubtu ilaik, basi Mungu hufai kuona. Akapewa kurasa 10 zile za Taurati, akaambia kawape sheria. Akarudi asfanan ghadba, akiwa ana hasira. Alipofika akamkunja kaka yake Harun, watu wanaabudia ndama, umekaa tu huji kuniambia. Wakagombana kidogo, kisha akamwambia wewe Samiri, hai imekuwaje? Wanawachuoni wanasema Musa ibn Imran amelelewa na Jazar Firauni, kalelewa na Firauni aliojiita Mungu, lakini kajitahidi Musa mpaka akawa mtume wa Allah mcha Mungu. Lakini Musa Samiri, ndugu zanguni, kalelewa mikononi mwa Nabii Musa, lakini kaibuka kuwa kafiri. Kwa hiyo kukaa na shekhe ukibweteka haikusaidii, sawa eh? Na kukaa na asi si sababu ya wewe kutekeleza taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jitihada na juhudi inahitajika. Kisha ilikuwaje? Tuje pamoja na mimi insha Allah. Hapo ndo tutaanzia part 2 ya Bani Israili, kwa sababu tumesema kisa cha Musa yanqasimu ila qismain, qissatu Musa ma'a Fir'aun wa qissatu Musa an qaumi. Kina part 1 na part 2. Sehemu ya mwanzo ni kisa cha Musa na huyu Firaun, ndo tumekoma hapa, na upande wa pili kitakuwa ni kisa cha Nabii Allahi Musa pamoja na watu wake. Na tukimaliza hiyo part 2 tutazungumzia na simulizi nzuri ya bwana mmoja anaitwa Malik ibn Sihr ibn Sinan. Atakayelijua jina lake Mwenyezi Mungu atamuingiza peponi. Damu yake ya kijani, kunia yake Khidri au Khadr. Tutakuja kumzungumza habari ya Nabii Allahi Musa na kuitaja historia ya Sayyidina Khadri, ni nani Khidri. Na kuna kauli japo haina nguvu kwamba mpaka sasa yuko hai, na kuna kauli Imamu Nawawi alipata kumuona, na kuna kauli, kuna sehemu Tumbatu Unguja wanasema ashawahi kuzuka Sayyidina Khadri. Hem, njoeni pamoja na mimi wiki ya kwanza na ya pili tupate kusimulia simulizi hizi. Namwomba Mwenyezi Mungu atujazie imani, atuwekee darsa yetu katika mizani ya hasanati zetu siku ya Kiyama. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.